Hizi ni habari za Ruben FM na Denson.
Saa 3 asubuhi saa za Afrika ya Mashariki. Popote pale ulipo msikilizaji, hujambo na karibu. Suala la iwapo Rais Uhuru Kenyatta ana nia ya kusalia mamlakani baada ya muhula wake kukamilika mwaka 2022 limezidi kuibua hisia mseto. Naibu wake William Ruto na kikosi cha wabunge wanaopigia debe azma yake ya Ikulu wamemhimiza Rais Kenyatta kuwapuuza wale wanaomshinikiza kupiga mahesabu ya siasa kwenye mchakato wa BBI ili ajitengee wadhifa wa waziri mkuu, wakidai ni mchanga sana kustaafu. Wanasiasa walizungumza hayo katika hafla ya mazishi ya mamake mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua na aliyekuwa gavana wa Nyeri Nderitu Gachagua.
Jubilee haina njama, haina mpango, haina taratibu yeyote ati ya kubadilisha katiba, ati kuondoa ile mambo ya two terms limit. Uhuru Kenyatta ni mtu ambaye anaamini demokrasia.
Uhuru is going to be here even if he stops being president. Kwani atahama Kenya? Uhuru will still be in this country and in the new political dispensation and new political formations, the leader of the party with the majority in the house forms the government, and they better start getting used to the idea.
Mwaka wa 2022, our president is a gentleman and he is going home. And you take it from the authority of his member of parliament. Na hiyo debate ishie hapo.
These fellows who came the other day to Jubilee, and they are trying to tell us how to respect Uhuru Kenyatta and how to support him.
And all the covenants that were fulfilled, people are blessed. And all the covenants that were broken, people suffered. Agreement between two or three people, this was covenant that was made. Whenever we make covenant, let us live to the covenant. Otherwise, there are consequences of breaking the covenant.
99.
Wakazi wa Mukuru kwa Njenga walioongoza utoaji wa shule ya Goodrich wameitaka serikali kuwapa walimu wa kutosha ili kufundisha idadi kubwa ya wanafunzi inayoendelea kusajiliwa. Zaidi ya wanafunzi 4,000 wamesajiliwa katika shule hiyo tangu itwaliwe siku ya Jumatatu kutoka mikononi mwa mtu binafsi na kupeanwa kwa umma. Kulingana na kaimu mwenyekiti wa shule hiyo, kufikia sasa kuna walimu 37 na wa kujitolea na ni kwamba wana nambari ya usajili ya TSC, huku wakitaka walimu zaidi kumudu wanafunzi waliofurika. Shule hiyo inakisiwa kuwa na uwezo wa kusajili wanafunzi zaidi ya 5,000.
Capacity yake ni kubwa na wako able ku accommodate. Capacity ya hii shule ni kubwa sana, hata 5000 wataweza kunini kuingia. Wenye wamekuja kuvolunteer wengi wao wako nayo, yes, wengi wao wako nayo na wengine wawili ndio hawana, but vile unajua sasa hii ni kitu ile ilifanyika kwa agent, wale wenye walisikia wito na wakaweza kukuja waliweza kubeba, wako nayo. Tunataka government ya Kenya watusaidie, tunawaomba kwa njia ya unyenyekevu sana ya kwamba tumelack walimu, wanaweza ona wazazi wako, watoto wa kufundishwa wako, lakini sasa walimu ndio wako. Sasa tunawaomba Ministry of Education waweza kuona hii shida na watuletee walimu.
Wawakilishi wadi wa kaunti ya Nairobi wamekutana kujadili mustakabali wa uongozi wa kaunti siku moja baada ya gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko kumteua naibu wake. Wawakilishi wadi hao wamekutana na spika wa bunge la kaunti ya Nairobi Beatrice Elachi kufuatia hatua ya gavana kumteua Anne Mwenda kuchukua wadhifa wa naibu gavana siku ya Jumatatu licha ya mahakama kumzuilia kuingia katika ofisi za kaunti. Aidha, wawakilishi wadi hao wamedai kwamba hawatashughulikia suala la uteuzi wa Anne Mwenda hadi mwezi wa Februari, ila la mno zaidi ni kutaka kujadili kuhusu kuzuiliwa kwa gavana Mike Sonko aliyeshtakiwa kwa tuhuma za ufisadi.
City County Assembly and all honorable members support the Speaker and will work together with her. They encourage the Speaker to stick to the law and parliamentary practices. We have hope that the BBI will sort out this uncertainty with individual Governors wanting to run the counties like their private business. The issue of the deputy governor, it has a process. Therefore, before it even comes to the assembly, it has to go to the party, and the party has to give us a letter. If indeed, first of all, the governor is in line to appoint at this time when he is facing the charges.
Kujadili tu mambo ya crisis vile iko Nairobi na vile kama sisi ma MCAs tunaweza kusaidia. Hiyo tu ndio itakuwa kwa table. Hakuna mambo ya impeachment ama mambo ya deputy governor, hiyo hakuna, hiyo mambo haitakuwa.
Unasikiza.
Walimu nchini wanaendelea kuunga mkono mtaala wa umilisi CBC huku wakiendelea kuwapokea wanafunzi kwa muhula wa kwanza mwaka huu. Walimu wanadokeza kwamba mtaala huo unawapa wanafunzi fursa ya kutambua talanta zao mapema na kuzikuza, jambo ambalo litawafaidi katika maisha. Serikali inazidi kujitahidi ili kuhakikisha kwamba wanafunzi wa gredi ya 4 wanapokea vifaa vya kutosha, ikiwa ndio mara ya kwanza kuendeleza masomo hayo chini ya mtaala mpya.
We are very much prepared, especially in the implementation of the new curriculum, that is the competency-based curriculum. We have taken our teachers through vigorous training as far as the implementation of the CBC is concerned, and we are very ready to implement the new curriculum to the fullest.
Serikali ina wazo jema na wanasema usimpanguze mtoto kabla hajamaliza kunya. Ninaona kwamba tayari mtaala huu unabadili mambo kadha wa kadha, unawapa wanafunzi fursa ya kujihusisha na masomo ukilinganisha na mtaala wa 844 ambao ni mtaala uliopita.
There's also the learning experience, not just academics. The learning experience is the students that he interacts with, the teachers he interacts with, all that enrich a child. And he's getting it here. So I expect him to get to maximize on that this year, get most experiences from the teachers and from the students, and keep it in life, because whatever you experience in school remains with you. You know, it's not just the books, but who was your friend? What did the teacher say? You know, those are the learning experiences that are very important to me for a child and in his growing up.
And we are enrolling for this system because it is developing the skills of the learners. So majorly, it looks on the potential of the learners, what the learner can do best. And
Unaendelea.
Tukisalia kwenye suala hilo la elimu ni kwamba wazazi wameandamana katika shule ya kadhaa humu nchini ambazo hazikufua ama hazikutia fora katika mitihani ya kitaifa mwaka uliopita na kutaka usimamizi wa shule hizo kubadilishwa. Maandamano hayo yameshuhudiwa katika kaunti za Nakuru, Kakamega na Nandi. Wazazi wanadai kwamba wanalipa karo ya shule ila wana wao wanarejea na alama duni mwisho wa mwaka. Aidha, wazazi kutoka kaunti ya Kakamega wanaomba kwamba mwalimu mkuu wa shule ya Makoko kutolewa katika shule hiyo. Viongozi kutoka eneo hilo wakiongozwa na mwakilishi wadi wa Idakho Kaskazini Benson Mlinya wameagiza tume ya kuajiri walimu nchini TSC kubadilisha walimu katika shule hiyo. Na kule katika kaunti ya Kajiado ni kwamba jamii moja huko Magadi, kaunti ya Kajiado, wana sababu ya kutabasamu baada ya ekari 170,000 ya shamba kurejeshwa kwa wakazi wa eneo hilo kutoka kwa mikono ya mchunguzi wa ardhi aliyenyakua shamba hilo na kuliuza kwa mmoja wa mabwenyenye katika kaunti hiyo. Aidha, mzozo huo wa mashamba ama wa shamba ambao umekuwa kwa miaka 12 sasa umefikia mwisho, huku cheti cha umiliki wa shamba hilo kikirejeshwa kwa wamiliki halali wa kikundi cha Oldonyonyokie. Gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku amesema kwamba kurejesha kwa shamba hilo ni funzo kwa wauzaji wa mashamba kutoka kaunti ya Kajiado.
Warning to those playing dirty in land matters Kajiado. Many people have lost their wealth, many people have been conned with land, and that cannot be allowed to continue anymore.
Tumepata title deed ambayo tumekuwa tukisubiri tukiambiwa iko, lakini hatujawahi jua mahali ambapo iko. Tumefurahi siku ya leo, tumekaa miaka 15 sasa, wacha niseme mwaka wa 16 ndio tumepata kujua iko.
Those entrusted with community land under group ranches will be held to account for anything that will go contrary to what is expected of any leader who is entrusted with public property.
Kwenye habari.
Mzozo umeanza kutokota kuhusiana na kutofunguliwa kwa halmashauri ya nafaka na mazao NCPB ambapo wakulima huuza mazao yao. Wakulima kutoka eneo la Bonde la Ufa wanasema kwamba serikali ina njama ya kutoa mahindi kutoka mataifa ya nje na kuacha mazao ya humu nchini. Kwa sasa wakulima wanakadiria hasara kwani mahindi yao yanauzwa kwa wafanyabiashara kutoka Bonde la Ufa kwa bei duni. Aidha, msimamizi wa wakulima Kipkorir Arap Menjo amewataka wakulima kuwa na subra kwani msimu huu bei ya nafaka imekuwa bora, na ameongeza kwamba hakuna mahindi yanayotolewa katika nchi za nje.
Fungua, lakini hiyo hata hiyo kwa wakulima wakati huu ama msimu huu haina shida, kwa sababu bei ya nafaka imekuwa nzuri mno, kwa sababu tulipigania wasilete mahindi kutoka nje na hiyo imetusaidia. Sasa soko la mahindi ya nyumbani imepata bei mzuri kwa sababu hakuna ile mashindano ya mahindi kutoka nje ambayo huwa mara mingi inadhuru bei ya mahindi ya nyumbani. So vile iko mahindi iko sawa, na kitu ambaye sasa inatakiwa ifanyike ni kwamba serikali wangefanya juu chini, wawe na yao ya mambo ya strategic grain reserves, kwa sababu wakikosa ya kusaidia wa consumers wakati wa ukosefu ya mahindi, mi sijui watafanya namna gani, kwa sababu hiyo inamaanisha watafanya juu chini kuleta kutoka nje, na wakileta kutoka nje watalete mingi mno ambayo huwa mara mingi inadhuru ile mahindi ambayo inapandwa sasa. So ningeomba tu wachunge, wahakikishe wanaendelea kuhakikisha ile inatoka nje inakuwa kiasi ambaye inatoshelesha tu ile matakwa ambayo inatakiwa wakati huo, kwa sababu.
Kwa habari za kina, utendeti na ufasaha, sikiliza Ruben FM kuanzia saa 1 asubuhi hadi saa 3 usiku.
Naam, na hatimaye kwenye rubaa za kimataifa ni kwamba karibu kambi mbili za wanajeshi wa Marekani nchini Iraq zimeshambuliwa kwa makombora kadhaa kwa mujibu wa idara ya ulinzi ya Marekani. Runinga ya kitaifa Iran imetangaza kwamba kuwa shambulizi hilo ni la kulipiza kisasi mauaji ya kamanda mkuu Qasem Soleimani aliuawa katika shambulio la ndege isiyokuwa na rubani mjini Baghdad kufuatia agizo la rais wa Marekani Donald Trump. Pentagon imesema kwamba karibu kambi mbili zilishambuliwa mjini Erbil na Al Asad huku bado idadi ya majeruhi ikiwa haijabainika. Mashambulio hayo yalifanyika saa kadhaa baada ya mazishi ya Soleiman. Na habari zingine ni kwamba shirika la habari la Iran limesema kwamba hakuna dalili yoyote ya manusura wa mkasa wa ndege aina ya Boeing 737 iliyoanguka muda mfupi baada ya kupaa kutoka uwanja wa ndege wa Imam Khomeini katika jiji kuu la Iran, Tehran. Ndege hiyo ilikuwa imewabeba abiria 180 pamoja na wahudumu wengine. Ilianguka dakika chache tu baada ya kupaa, huku idara ya usalama nchini humo ikisema kwamba ndege hiyo imeanguka kutokana na hitilafu za kimitambo. Na habari hizo kutoka nchini Iran, msikilizaji, kufikia hapo ndipo nahitimisha habari za Ruben FM awamu ya saa 3 asubuhi zikiwa zimekatika 14 dakika baada ya saa 3. Jina langu ni Moruri Denson. Tukutane saa 4 kamili kwenye muktasari wa Ruben FM. Kwaheri kwa sasa. Thank you guys for watching. Bye.